Mwambie sie wanyonge tunaimba Magufuli, mana bila hata ada na watoto wako skuli yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Anita umeumbika sana, kila upitapo yani nyuma lawama. Sijui si mtoto wa Kitanga, kwako tabani nishabwaga manyanga. Anita waptika. Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana au vipi?
Oh yes, yes, oh yeah. E bwana, kwenye microphone za PTV Tanzania, chama la wana, habari mpya, big news, big news kwenye microphone za PTV Tanzania.
Habari mpya, habari mpya. Yes.
E bwana, Zuchu na Diamond Platnumz.
Mambo sio siri tena bwana.
Mambo ni moto, siri imefichuka. Kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana ni kwamba ukaribu wa mwanamuziki Diamond Platnumz na msanii wake Zuchu ambaye ni mtoto wa Khadija Kopa.
Ndio.
E bwana, ukaribu wa Diamond na Zuchu ni ukaribu ambao umezidi sana, kama vile Diamond alivyokuwa na Tanasha Donna ama Zari the Boss Lady Mama Tifa.
Ndio. Watu wengi wamekuwa wakidisi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba kwa nini Diamond Platnumz hawasikii mahusiano yake kwa sasa hivi, kwa sababu toka ameachana na Tanasha Donna amekuwa mkimya sana Diamond Platnumz, lakini ukaribu wake umekuwa mwingi sana na msanii Zuchu toka amesajiliwa pale Wasafi. Kitu ambacho mashabiki wengi wamekuwa wakihoji kwamba mbona Diamond akiachanaga na wapenzi wake waga hakawii sana kuweka wazi mahusiano yake mapya. Mara nyingi sana anapokuwa anatoka kwenda shopping, mara nyingi tumeona akiongozana na msanii Zuchu, na ndo maana watu wengi sana wamekuwa wakilijadili hilo na kulizungumzia kwamba inasemekana kwamba Diamond huenda akamuoa huyu msanii Zuchu, na ndo maana aliweza kumsainisha pale kwenye lebo yake ya Wasafi pale.
Yani
Na sasa hivi tumeona Diamond akimposti posti sana Zuchu kwenye kurasa zake mbalimbali kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na hiki kitu ndo kinawashangaza sana mashabiki ambao mashabiki wa hawa wasanii.
Yeah. Yeah. Na ukiangalia sasa hivi msanii Diamond Platnumz amepunguza mazoea na Rayvanny, Vanny Boy, kapunguza mazoea na MBOSSO, kapunguza pia mazoea na Lavalava, lakini pia hata yule dada yake Queen Darleen sasa hivi yale mazoea na Diamond yamepungua hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yani sasa hivi anayeangaliwa pale Wasafi ni mwanadada Zuchu, mtoto wa mama Khadija Kopa.
Na ndo amekuwa habari kubwa, habari mpya hapa mjini, pale hususan pale Wasafi pale.
Na ya
Zuchu amekuwa akitajwa sana kuhusiana na kazi zake mbalimbali za muziki, na tangu amesajiliwa pale Wasafi amekuwa ndo habari ya mjini kwa sasa hivi. Na tumeona hata Diamond mara nyingi sana amekuwa akitoka naye mara kwa mara kwenye viwanja mbalimbali.
Wanaenda sehemu mbalimbali, yani Diamond kutoka na Zuchu kwenda sehemu mbalimbali hapa mjini Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Imekuwa yani kama anaenda, yani imekuwa ni kitu kidogo sana, yani kitu cha kawaida sana Diamond na Zuchu kupiga misere, kwa sababu ukiangalia hata juzi pale msibani kwa mke wa Babu Tale pale Mikocheni, ilikuja ile gari nyeusi, gari ya Diamond Platnumz.
Imekuwa ni kitu cha kawaida. Ndio. Ndio. Okay.
Nikaona Zuchu anaongea na simu, lakini baadaye akaenda kwenye gari pale, naona akapewa kimfuko, akawa anaenda nacho pale nyumbani kwa Babu Tale.
Ndio.
Hasa kile kimfuko sijui kilikuwa kina kitu gani. Okay, lakini tuachane na hayo. Kwa hiyo bwana, ni kitu ambacho kwamba kimekuwa kimewashangaza watu wengi sana, hasa mashabiki.
Kinawashangaza watu wengi sana.
Kimekuwa kiwashangaza mashabiki wa muziki wa Diamond Platnumz, lakini pia mashabiki wa mwanamuziki Zuchu, kwamba ukaribu na Diamond ni ukaribu ambao umezidi, wanasemaga umezidi viwango bwana.
Ndio.
Yaani kama ni maji basi yamejaa kwenye ndoo mpaka yanamwagika.
Ndio. Yes, yes.
Shabiki bwana, mtazamaji wa PTV Tanzania, na wewe bwana, ni muda wako, unaweza ka drop comment hapo chini. Ni muhimu sana bwana kwa kile kitu ambacho tunakizungumza hapa kuhusiana na ukaribu wa mwanamuziki Diamond Platnumz na msanii wake Zuchu, mtoto wa mama Khadija Kopa, mama Mipasho mjini,
Ndio.
mama ambaye anaimba muziki wa taarabu wenzetu wanasema. Kwa hiyo bwana,
Mziki wa mwambao, mziki wa mipasho,
Mziki wa mwambao. Kwa hiyo sasa hivi bwana Diamond na Zuchu sasa hivi ndio habari ya mjini ambayo ina take headline kubwa sana kwenye mitandao na huu karibu kidogo kama una maswali mengi sana, na ukiangalia Zuchu tangia aingie pale kwa Diamond hatujaona bwana Zuchu akiweka wazi ni jamaa gani ambaye
anatoka naye kimapenzi.
anatoka naye, ana bang naye maeneo fulani ya kujivinjari nini. Tunaona tu Zuchu anamposti Diamond, Diamond anamposti Zuchu, lakini pia hatujawahi kuona bwana tangia DiamondPlatnumz ambwage Tanasha Donna mrembo kutoka pale Kenya. Diamond hajaweka wazi sasa hivi yuko na mrembo yupi bwana ambaye ana bang naye kwa sasa. Tunaona tu Diamond anamposti Zuchu na kazi za Zuchu nini. Bwana, ni kitu ambacho kinaleta maswali mengi sana kwa mashabiki bwana.
Ndio,
Lakini vipi ukaribu wa Diamond na Zuchu au na ukiangalia Zuchu ni mtoto wa kike sasa, yani bosi unakuwa na urafiki sana na mtangazaji wako wa kike ama mfanyakazi wako wa kike yani.
ndio ni kawaida, kwa sababu bosi sio kwamba ni useme ni mnyama kwamba anaogopeka.
Sasa
Bosi sio simba kwamba useme labda umuogope sana. Hapana, ni mambo tu ya kikazi, na bosi kama bosi lazima wapende wafanyakazi wako, na wafanyakazi wako ni lazima waonyeshe mapenzi makubwa sana ya kuwa karibu sana na bosi, kwa sababu kuna vitu vingi ambao unahitaji pia kushauriana nao. Sasa kama unakuwa unamuogopa bosi wako, inakuwa sio jambo jema sana, kwa sababu bosi anatakiwa kuwa karibu na wafanyakazi na wafanyakazi wanahitaji kuwa karibu na bosi, na ndio maana tunaona kwamba ushirikiano wao umekuwa ni mkubwa sana.
Lakini bwana
Hata kwenye ile ngoma ya karantini tumeona kwamba wasanii wengi wasanii ambao wako chini ya Diamond waliweza kushirikiana na waliweza kuperform na kuonyesha vipaji vyao kwamba vipaji vyao viko hai, kwamba Diamond hajafanya makosa sana kuweza kuwasainisha pale Wasafi. Tuliona walichokifanya mle ndani ni kitu kizuri pia. Kwa hiyo kwa ukaribu wa Zuchu na Diamond sio jambo baya, ila inajenga picha ambayo inaonyesha kwamba ni mahaba makubwa sana kwamba wanapendana, na ukizingatia pale Wasafi, Zuchu ndo msanii pekee wa kike ambayo yuko kwenye ile lebo ya Wasafi, ingawa wapo akina Queen Darleen, kuna akina na kuna Esma, lakini tumeona kwamba kwa sababu Zuchu sasa hivi ndo ameonekana tu kwamba ndo amesaini tu pale Wasafi. Kwa hiyo kwa ukaribu tu wa Diamond na Platnumz, nafikiri tu ni ukaribu tu wa kawaida kwamba wanatengeneza kazi ambazo zinaweza zikafanya vizuri, kwa sababu Zuchu sasa hivi yuko sokoni kimziki. Kwa hiyo ina maana kwa ule ukaribu wa Diamond na Zuchu, ile inatengeneza tu kwamba kumtangaza Zuchu ajulikane zaidi na ajulikane zaidi hata wale mashabiki ambao walikuwa hawamfahamu Zuchu. Ndio maana tumeona kwamba Diamond anapenda sana kuweka ukaribu na huyu msanii wa kike, kwa sababu hao wengine tayari wameshajulikana kama akina Rayvanny, akina Mbosso hawa, akina Esma. Nimeona comment mbalimbali kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii
Watu wamekuwa wakitoa povu bwana.
kuhusiana na namna Diamond ambapo amekuwa akimposti sana Zuchu kwenye mitandao yake mbalimbali ya kijamii. Watu walikuwa wanasema kwamba kwa nini Diamond sasa hivi usimuoe huyu mdada wa Kitanzania bwana,
Amchukue Zuchu sasa, na maana sasa mama Khadija Kopa atakuwa mama mkwe wa Diamond.
kwamba mashabiki wengi wamelalamika sana hiki kitu ambacho cha Diamond kuvuka mipaka na kwenda kuolea ng'ambo. Watu wanasema kwamba kwa nini usiolee tu hapa hapa Tanzania? Mara nyingi wanawake ambao unawaoa ng'ambo haudumu nao kwenye ndoa. Sasa watu wanasema kwamba wamemshauri sana DiamondPlatnumz kama ameamua sasa kuoa na kuamua kutulia, aoe tu Mtanzania, aoe tu mwanadada wa Kitanzania. Watu sana sana wanasema kwamba kwa nini asimchukue Zuchu moja kwa moja? Kwa sababu Zuchu ni mwanadada ambaye amelelewa kwenye familia ambayo inajitambua. Kwamba sio mbaya hata kama mama Khadija Kopa akawa mama mkwe wake DiamondPlatnumz. Na ndio maana ujio wa Zuchu pale Wasafi uliweza kugonga vichwa vya habari sana, na kwamba Zuchu sasa hivi anaandaliwa kuwa lebo kubwa sana kwenye mziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania.
Lakini sasa hivi tumeona Zuchu akitajwa tajwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na hata vile tu ule ukaribu wake na Diamond pia umekuwa ukizua maswali mengi sana kuhusiana na ukaribu wa Zuchu na msanii Diamond Platnumz. Ningetamani sana Diamond aweze kumuoa Zuchu kama ingewezekana.
Ah, bwana we.
Mimi nilikuwa natamani Diamond amuoe Zuchu bwana, kwa sababu
Lakini vipi Kazuchu mbona kanaonekana kadogo sana?
kwenye mapenzi bwana udogo sio tatizo, ila ni tunaangalia ule uwezo wa kufikiri pia.
Shabiki bwana, mtazamaji wa PTV Tanzania, na wewe bwana, ni muda wako, unaweza ka drop comment hapo chini. Ni muhimu sana bwana kwa kile kitu ambacho tunakizungumza hapa kuhusiana na ukaribu wa mwanamuziki Diamond Platnumz na msanii wake Zuchu, mtoto wa mama Khadija Kopa, mama Mipasho mjini,
Ndio.
mama ambaye anaimba muziki wa taarabu wenzetu wanasema. Kwa hiyo bwana,
Mziki wa mwambao, mziki wa mipasho,
muziki wa mwambao. Kwa hiyo sasa hivi bwana Diamond na Zuchu sasa hivi ndio habari ya mjini ambayo ina take headline kubwa sana kwenye mitandao na huu karibu kidogo kama una maswali mengi sana, na ukiangalia Zuchu tangia aingie pale kwa Diamond hatujaona bwana Zuchu akiweka wazi ni jamaa gani ambaye
anatoka naye kimapenzi.
anatoka naye, ana bang naye maeneo fulani ya kujivinjari nini. Tunaona tu Zuchu anamposti Diamond, Diamond anamposti Zuchu, lakini pia hatujawahi kuona bwana tangia Diamond Platnumz ambwage Tanasha Donna mrembo kutoka pale Kenya. Diamond hajaweka wazi sasa hivi yuko na mrembo yupi bwana ambaye ana bang naye kwa sasa. Tunaona tu Diamond anamposti Zuchu na kazi za Zuchu nini. Bwana, ni kitu ambacho kinaleta maswali mengi sana kwa mashabiki bwana.
Ndio.
Mwambie sie wanyonge tunaimba Magufuli, mana bila hata ada na watoto wako skuli yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.